Kwingineko, serikali imehimiza kuongeza mgao wa shule ili kuhakikisha shughuli za masomo zitaendelea bila tatizo la uhaba wa fedha shule zinapofunguliwa muhula wa kwanza wiki ijayo. Kulingana na mwakilishi wa wakuu wa shule za msingi eneo la Laikipia Mashariki, Peter Ndumia, mgao unaotolewa kwa sasa haukuwa unatosha.
Leaders Program. The Equity Leaders Program aims at kusimama, nitakupatia nafasi kidogo baada ya hayo. Huyu tunafanya, kuna msichana alikuwa anawaita majina, alikuwa anaitwa nani? Anyone knows? Esther. Yeah, representative here today who will just say a word or two on what Equity Afya. Ukiangalia kwamba wale wanafunzi tumechukua wanane wametoka kwa wanafunzi 190 wale walikuwa wameapply hapa Nanyuki. Now that is the same case in the country. From the 1000 there were quite a number who had applied, but tuliweza kuchukua nane. Wale tulitembelea katika manyumbani mwao 30, 20 were very very needy. So wale bado wamebaki pale nje, ndipo nataka kupiga changamoto any well wisher out there who would want to partner with us really to come and pick any of the kids that we shortlisted. Tukapata walikuwa needy, but we only had tulikuwa na nafasi chache sana.
Touching on the CBC, which is now a very critical education system that Kenya we are embracing, it is my appeal to the national government that the capitation that we are being given should be increased so that the practical learning areas can be well enhanced. And I also call upon the Kenya National Examination Council to make sure that from this year onwards, they will not be uploading the assessment, but they will be sending the hard copies to the school so that our schools can be assisted rather than incurring a lot of expenses that are not catered for by the mega capitation that we are given by our government.
Haya yakijiri huku shule zikitarajiwa